Taifa Israeli sasa linagonga mlango wa nchi ya ahadi. Hapa katika Hesabu sura ya 13 wako katika jangwa la Paran. Hii ni sehemu ya kusini kabisa ya Kanaani, na siwezi kufikiria kutazamia hatimaye kuingia katika nchi hiyo ambayo Mungu amekuwa akiahidi taifa la Israeli kwa karne nyingi. Nchi ambayo ni yenye rutuba, ikitiririka na maziwa na asali. Na maanisha hapa lazima iwe mahali pazuri zaidi duniani kuishi. Lakini kumbuka, Mungu hatawapa nchi hiyo kwenye sahani ya fedha. Yeye si tu kwenda kutoa ardhi kwao. Anataka kukuza imani yao kwake. Hesabu 13 sasa inaanza na maneno haya: Bwana alizungumza na Musa akisema, tuma wanaume kupeleleza nchi ya Kanaani ambayo ninawapa watu wa Israeli. Kutoka kila kabila utatuma mwanaume. Sasa baada ya kutupa majina na makabila ambayo wanaume hawa 12 wanawakilisha, Musa sasa anawatuma na maelekezo haya katika mstari wa 17: panda katika Negev na panda katika nchi ya milima na uone nchi hiyo, na kama watu wanaoishi humo ni wenye nguvu au dhaifu, kama ni wachache au wengi, na kama nchi wanayoishi ni nzuri au mbaya, na kama miji wanayoishi ni kambi au ngome, na kama nchi hiyo ni tajiri au maskini, kama kuna miti ndani yake au la. Kuwa na ujasiri mzuri na ulete baadhi ya matunda ya nchi. Na kwa hivyo timu hii iliyochaguliwa kwa makini ya wapelelezi imeanza na kasi. Sasa kumbuka, hii itakuwa safari ya kilomita 500. Hivyo nadhani kamati ya kupanga tayari inafanya kazi juu ya sherehe hii ya karibu nyumbani shujaa. Safari ya kilomita 500. Hivyo nadhani kamati ya kupanga tayari inafanya kazi juu ya sherehe hii ya karibu nyumbani shujaa. Timu inasafiri kupitia jangwa la Negev kusini hadi Rahab kaskazini. Katika mstari wa 23 tunaambiwa sasa kwamba wamesimama mahali karibu na Hebron, katika sehemu ya kusini ya nchi. Walichukua shada kubwa la zabibu kiasi kwamba walilibeba kwenye mti kati yao wawili. Baada ya siku 40 wapelelezi wanarudi. Mstari wa 27 unaanza ripoti yao kwa Musa. Tulifika katika nchi ambayo ulituma. Inatiririka na maziwa na asali. Kwa maneno mengine, nchi inaruhusu mifugo kustawi na kutoa maziwa mengi na asali kutoka kwa nektari ya mtende. Inapatikana kwa wingi. Hivyo nchi hii inatiririka kama ilivyo na maziwa na asali. Na angalia hapa wanaposhikilia shada hili kubwa la zabibu. Na maanisha watu wapo tayari kuanza sherehe. Lakini hapa katika mstari wa 28 ripoti inachukua mwelekeo mbaya. Hata hivyo, watu wanaoishi katika nchi hiyo ni wenye nguvu na miji imeimarishwa na ni kubwa sana. Na unaweza kufikiria hofu ikienea kati ya umati. Sasa Kalebu ambaye ni mmoja wa wapelelezi anasimama hapa katika mstari wa 30 na kusema, hebu tuende mara moja na kuichukua, kwa maana tunaweza kuishinda. Sasa tutajifunza kidogo baadaye kwamba mpelelezi mwingine Yoshua anasimama pamoja na Kalebu, lakini wako katika wachache. Wapelelezi wengine 10 wanazungumzia kuhusu majitu katika nchi. Wanatoa ripoti hapa katika mstari wa 31, hatuna uwezo wa kupanda dhidi ya watu kwa maana wao ni wenye nguvu zaidi kuliko sisi. Mstari wa 33, tulijiona kama nzige kulinganisha nao. Kwa njia, miaka 40 baada ya ripoti hii, kahaba wa Yeriko, mwanamke anayeitwa Rahabu, atawajulisha wapelelezi wa Israeli basi kwamba watu wake walikuwa na hofu kutokana na habari kwamba Israeli wanaingia katika nchi wakiongozwa na Mungu huyu anayefanya miujiza. Lakini angalia watu wa Israeli hapa nyuma wakijilinganisha na majitu katika nchi badala ya kujilinganisha na Mungu wao mwenye nguvu zote. Sasa hapa katika sura ya 14 na mstari wa 1, watu wanawapuuzia Kalebu na Yoshua na kusikiliza ripoti hiyo ya wengi. Kwa kweli tunaambiwa hapa kwamba kusanyiko linaanza kulia. Mstari wa 1 unatuambia kwamba walilia usiku mzima. Kwa upande wao hakuna kitu zaidi ya kikwazo kimoja baada ya kingine katika nchi, na watu wote hao ni wakubwa dhahiri kuliko Mungu.
Mstari wa 2 unatuambia watu wote wa Israeli walilalamika dhidi ya Musa na Haruni. Kusanyiko lote lilisema kwao, ingekuwa bora tungefariki kule nyuma katika nchi ya Misri, au ingekuwa bora tungefariki katika jangwa. Kwa nini Bwana anatuletea katika nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu wadogo watakuwa mawindo. Je, si bora kwetu kurudi Misri? Na walisema hivi kwa kila mmoja, hebu tuchague kiongozi na turudi Misri. Basi Yoshua na Kalebu wanapasua mavazi yao kwa huzuni kutokana na uasi wa watu, na wanatoa kauli hii ya kushangaza ya imani katika mstari wa 9: msiasi dhidi ya Bwana. Msihofu watu wa nchi, Bwana yuko nasi. Watu hawaguswi. Kwa kweli, mstari wa 10 unatuambia kwamba wanataka kuwabomoa Yoshua na Kalebu kwa mawe hadi kufa. Lakini mipango yao ya kuwaua wanaume hawa wawili na kuchagua kiongozi mpya badala ya Musa inakatishwa ghafla na kuonekana kwa utukufu wa Bwana. Hapa katika mstari wa 12 Bwana anamwambia Musa, nitawagonga kwa tauni na kuwanyima urithi. Nami nitakufanya wewe uwa taifa kubwa na lenye nguvu zaidi kuliko wao. Kwa maneno mengine, Mungu anasema, unajua, hebu tuanze upya. Sasa fuata hili. Ingawa pendekezo hili ni ishara ya hasira ya Mungu, pia ni mtihani kwa Musa. Na Musa atapita mtihani huo. Atakuwaombea kundi lake lililoasi. Kwa njia hii ni mfano mzuri kwa kila mzazi, kila mchungaji, kila kiongozi anayepata jaribu la kukata tamaa na kuacha. Musa atabaki kwenye njia. Kwa kweli anasema kwamba ikiwa Mungu ataharibu Israeli, itawapa sababu wa Misri na Wakanaani kumdhihaki Mungu kwa kutokuwa na uwezo wa kutimiza ahadi zake. Hii ndiyo hasa alichotaka Bwana kusikia kutoka kwa Musa mtumishi wake. Shauku kubwa zaidi kwa utukufu wa Mungu kuliko kwa huduma yao wenyewe ambayo wamepewa na Mungu. Na hii tena ni onyo kwetu hadi siku hii. Unajua, inawezekana kujali zaidi kuhusu huduma yako na sifa yako kama mtumishi kuliko kujali sifa ya Mungu wako, Bwana wako, mfalme wako. Hivyo Mungu anachukua tishio lake la kuangamiza na anatangaza matokeo makubwa sana, hata hivyo, kwa watu kwa sababu ya uasi wao, kukataa kwao kuingia katika nchi ya ahadi. Kwanza kabisa hapa katika mstari wa 22, wanaume wote wenye umri wa miaka 20 na zaidi wanawajibika kwa uasi huu. Watakufa jangwani na kamwe hawataona nchi ya ahadi. Kalebu na Yoshua ndio pekee walio na tofauti. Pili, watoto wote wa Israeli watapaswa kusubiri kwa miaka 40 kabla ya kupata fursa ya kuingia katika nchi ya ahadi. Tatu, tunaposoma hapa katika mstari wa 37, wale wapelelezi 10 waliokuwa wakiongoza watu kukabiliana na vikwazo ambao waliwapeleka watu kutomtii Bwana walikufa mara moja kwa ugonjwa uliopelekwa na Bwana. Sasa, wakati baadhi ya watu walipogundua makosa waliofanya, walijaribu kuingia katika nchi ya ahadi. Walivaa mavazi ya vita, lakini Bwana hakuenda nao, tunaambiwa, na walipata kipigo kwenye vita. Mwandishi mmoja alionyesha somo hapa kwa sisi sote. Alibaini kwamba imani ni kumtii Mungu licha ya jinsi tunavyohisi au kile tunachoweza kuona, hata kama kila tunachoweza kuona ni vikwazo, vikwazo vya ukubwa wa majitu. Unajua, Bwana anafurahia kufanya maajabu kwa wale wanaomwamini. Hii ni somo lile lile linalofundishwa na wimbo wa zamani wa imani ulioingia akilini. Ilikuwa imeandikwa zamani sana, mwaka 1887. Inakuwa hivi: tumaini na utii, kwa maana hakuna njia nyingine ya kuwa na furaha ndani ya Yesu ila kuamini na kutii. Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.